Mambo ya kuzingatia kabla hujatuma maombi ya ajira za serikali. Hii ni Jack Media TZ. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Kabla hujatuma maombi ya ajira za serikali, kuna mambo machache lakini ya msingi sana unayopaswa kuyazingatia. Watu wengi wamekuwa wakipoteza nafasi si kwa sababu hawana elimu, bali kwa sababu hawakuchukua muda kusoma na kuelewa vizuri kile kinachoombwa. Kila tangazo la kazi linakuja likiwa na majukumu maalum. Usiangalie tu jina la nafasi, soma kwa makini yale majukumu yaliyoandikwa kwenye tangazo. Majukumu ndiyo yanakuonyesha aina ya kazi utakayoifanya ukipata nafasi hiyo. Kwa mfano, unaweza kuona tangazo la nafasi ya afisa utumishi, lakini ndani yake limeandikwa utakuwa unashughulikia masuala ya nidhamu, utunzaji wa kumbukumbu au maandalizi ya taarifa za likizo. Kama haya hayapo ndani ya uwezo wako, basi unajua kwamba bado hujafikia kiwango kinachotakiwa. Hivyo, kila unapokutana na tangazo jipya lisome kwa macho ya kiufundi, sio kwa pupa. Kisha hakikisha unaangalia vigezo vya lazima. Hivi ni vitu ambavyo bila kuwa navyo hata ukikidhi vigezo vingine, maombi yako hayatakubaliwa. Vigezo hivyo vinaweza kuwa namba ya usajili wa taaluma, kitambulisho cha NIDA au cheti cha kuzaliwa. Serikali imeweka masharti haya ili kuhakikisha kila mwombaji anakuwa na utambulisho halali na sifa za msingi. Kwa hiyo, kama kitu kimeandikwa requirement au vigezo vya lazima, hakikisha unacho kabla hujafikiri kubonyeza kitufe cha apply. Baada ya hapo, chukua muda kujiangalia wewe binafsi. Jiulize, je, sifa zangu zinaendana na kazi hii? Tangazo linaposema unapaswa kuwa na shahada fulani, uzoefu wa miaka kadhaa au ujuzi maalum, usijidanganye. Mfumo wa serikali haupokei maombi kwa huruma, unachuja kwa data ulizoingiza. Kwa hiyo, weka taarifa sahihi zinazolingana na vyeti vyako, na kama huna sifa zote, ni heri ujiandae kwa nafasi nyingine kuliko kupoteza muda. Mwisho kabisa, zingatia tarehe ya mwisho. Watu wengi hupoteza nafasi kwa sababu walisubiri dakika za mwisho, wakidhani mfumo utafunguka tena. Lakini ukweli ni kwamba mara muda unapokwisha, maombi yote yanayowasilishwa baada ya hapo yanakataliwa moja kwa moja. Hivyo, kama unataka kuwa salama, soma tangazo mapema, andaa vyeti vyako mapema na tuma maombi mapema. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio katika mfumo wa ajira za serikali. Kwa hiyo, kabla hujatuma maombi, chukua muda kidogo kuelewa, chunguza na jihakikishie. Usikimbilie nafasi, kimbilia uelewa. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.